Unaona sasa wengine wanaogopa kusema, unafikiria nyota ikwage na uso kama yako. Hiyo tu uso yako vile tu unakaa, wewe ni nyota. Angalia tu jirani yako mwambie mimi na hivi niko, mimi ni nyota. Halo. Wewe ni nyota. Nasema wewe ni nyota. Nasema wewe ni nyota. I say you are a star. And your nature is to be up and above. Nature yako ni sherti uwe, hufai kuwa chini. Nyota hazifanyi kazi kwa udongo. Nyota zinafanya kazi juu. Ni mwili wako tu ndio unakufanya utembee kwa udongo, lakini nyota yako ya kiroho inafaa kukuweka kila mara juu. Maisha yako haifai kuwa inagaagaa kwa matope, unafaa kuwa juu na kutabiri leo kama nyota, Bwana akuweke juu. Napenda hii pointi ya kufata. Nyota ung'aa usiku. Nyota ung'aa usiku. Zaburi 136 mstari wake wa 9.
Tasoma Zaburi 136 mstari wake wa 9.
Wa 9.
Zaburi 136 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Amen. Mwezi na nyota vitawale usiku, maana fadhili zake ni za milele. Nimesema nyota hufanya nini? Ung'aa usiku. Maana yake nini? Maana yake wewe unahitaji giza ili kwamba ungae. Magumu ndiyo vitu vinavyosaidia nyota kung'aa. Nyota haiwezi kung'aa ikiwa kila kitu kimeng'aa. Inabidi vinavyokuzunguka viwe giza, ili kwamba wewe uanze kung'aa. Kuna mtu atanisikia baadaye. Unapoingia katika giza ya maisha yako, ni kwa sababu Mungu anataka wewe kama nyota uanze kung'aa. Sijui kama kuna mtu atanielewa hapa. Maisha yako yanapoanza kukusonga ni kwa sababu ya jina nyota iliyo ndani yako. Sasa inabidi pawe giza ili kwamba wewe uangaze. Mchana nyota haionekani kwa sababu mwangaza uko kila mahali. Maana yake mambo yote yakiwa tambarare, yakiwa sawa, hakuna maana ya watu kukujua. Ni sharti pawe na giza katika njia yako ili kwamba wewe uangaze zaidi. Ni sharti pawe na visukumizi vya maisha ili kwamba uendelee kupanda. Angalia jirani yako mwambie, zaidi giza ikiwepo, zaidi nitaangaa. The more the darkness, the more the shining. Zaidi unawekwa kwa giza, zaidi unang'aa zaidi. Maana yake wanaotaka kukuweka kwa giza wanafikiri wanakumaliza, kumbe wanakutengenezea mazingira. Nasema wanakutengenezea mazingira. Kitakachofanya tukuone ni kwa sababu ya uweza wa kung'aa gizani. Inua mkono wako wa kuume useme, Bwana Yesu, nitang'aa gizani na watu wataniona. Nyota huwa ina represent hatma ya mtu. Haleluya. Tunapozungumza juu ya nyota, tunazungumza juu ya hatima ya mtu. Mwanzo 37 mstari wake wa 9.
Tasoma Mwanzo 37 mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Amen.
Amen. Nyota, tunapozungumza juu ya nyota, tunazungumza juu ya hatma ya mtu. Amen. Kwa hivyo kila unaposikia ninasema nyota yako, nyota yako, tunazungumza juu ya hatima yako. Haleluya. Maana yake ni kile ambacho Mungu ameumba uwe, the originality of a person.
Kinachokutofautisha na watu wengine, kinachofanya uwe wewe. Maana yake ninaongea juu ya kitu ambacho kinaitwa originality, kinachokufanya original. Unajua watu wengi huwa tunafananishwa. Ase, alipohubiri alihubiri kama fulani, alipopita alikaa kama fulani, alipotabiri alitabiri kama fulani. Leo hii watu watakuona na wanakuona kama wewe. Nasema wakikuona wanakuona kama wewe. Unajua sote ni utofauti, watoto wa Mungu. Hatufanani. Na hata kama tungelijaribu kujifananisha hatufanani. Kila mtu ana utofauti wake. Na huo utofauti wako ndio thamani yako. Haleluya. Kinachokutofautisha na wengine ndio thamani yako. Manake hakuna mtu awezaye kuwa kama wewe. Inabidi pawe na utofauti ili kwamba uwe wewe. Naomba leo Bwana aweke tofauti kati ya hatima yako na ya watu wengine. Safari ya maisha yako Bwana aitofautishe na watu wengine. Na ninataka unielewe, tukiongea kuhusu kufajikiwa katika hatima, sio mambo ya kuishi maisha marefu. Ni mambo ya kuishi maisha yenye maana. Kuna watu ambao hawakuishi maisha marefu, lakini waliishi maisha yenye maana na wakawa watu ambao walibadilisha dunia. Acha niulize mfano hapa. Nani ambaye yuko kwa mkutano huu unaitwa Methusela? Hapa kuna mamia ya watu kama sio elfu. Methusela, inua mkono wako mahali ulipo. Jamani, watoto wa Mungu, hao watu wote hatuna Methusela. Acha basi nione. Daudi, kama unaitwa Daudi mahali ulipo. Kuna Daudi hapo, kuna Daudi hapo, kuna Daudi hapo. So tuna Daudi na hatuna Methusela. Daudi aliishi miaka 72. Methusela aliishi miaka 969. Alafu aliyeishi miaka 969, tunakosa mtu mmoja hapa anaitwa jina lake. Lakini aliyeishi miaka 72 tumepata kama watatu wanne. Angalia jirani yako mwambie, zaidi ya kutamani maisha marefu, tamani maisha ya maana. Manake kuishi maisha marefu ni sawa, lakini kuacha impact kwa dunia ni ya maana kuishi hiyo kuliko hiyo maisha marefu. Bwana akupe neema baada ya ibada hii ya leo. Kila mwaka wako utakaosherekea uwe na umaana duniani, uwe na sababu ya kuwa uliishi, uwe na sababu ya kwa sababu gani uliumbwa. Kama unanisikia sema haleluya. Hatutaishi kwa kuishi tu, sisi ni nyota. Ni sharti kila siku kwa maisha yetu pawe na impact ambayo tutaiacha duniani, pawe na sababu ambayo itabaki nyuma kwa vizazi vitakavyokuja. Maana yake ni kifa na pasiwe na mtu anaitwa Akson baada yangu, maana yake kuna kazi sikuifanya. Methusela miaka unajua 900. Kuna hata wagisi wanaweza kuchanga miaka yetu hapa vile tunakaa na Methusela atushinde. Lakini nimeshatafuta wa Methusela, wanakuwa wachache. Na wale ni wale wenye wazazi wao walikosa jina. Baba alikosa jina akajiuliza nimuite nani, nimuite nani? Aka katoto kaitwe Methusela. Nyota upewa jina na Mungu. Nyota upewa jina na Mungu. Zaburi 147 mstari wa 4.
Tasoma Zaburi 147 mstari wake wa 4. Neno la Mungu linasema, uihesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina. Amen.
Yeye uhesabu idadi ya nyota na yeye uzipa zote majina. Amen. Inamaanisha nini? Ikiwa wewe ni nyota, maana yake nyota yako, hatima yako, aliyeipanga jina ni Mungu. Sasa awezaye kuivunja ni Mungu. Kama sio Mungu, wengine wote wanaojaribu Ukikutana na Mungu anairejesha, kwa sababu aliye na sababu ya kukupea hatima ni Mungu. Apangaye nyota majina, apeanaye majina kwa nyota ni Mungu. Naeleweka? Sasa wengine wetu hapa tulipewa majina ya hatima na Mungu, lakini tulipokuja dunia hii tumepewa majina mengine ambayo sio yale Mungu alitupea. Na ndio kwa maana tunazunguka na tunasumbuka. Leo kabla sijaweka hii kipaza sauti chini, Bwana arejeshe jina yako. Nasema Bwana arejeshe jina yako. Nao ninataka kuongea juu ya vitu fulani fulani. Je, umeshaelewa nyota ni nini? Je, umeshaelewa tunapozungumza juu ya nyota tunazungumza nini? Halo? Tunaweza ingia sasa ndani kidogo tuangalie mambo hapa. Kitu cha kwanza ambacho utaelewa ni kwamba nyota zilizo na nguvu huwa hazijulikani, na zaidi huwa hazijulikani na watu wao. Wengi ambao ni nyota za nguvu huwa hawajulikani na wenye wanafaa kuwajua. Mimi nimetoka Nairobi nikaja nikaona Bwana akitumia chombo kingine hapa kimaajabu, mpaka nikatamani nikasema, Bwana, napenda hivi unavyotumia mtumishi wako. Lakini kunawezekana kuna mtu ambaye anakaa hapa Hosana, lakini hajawahi ona kama Bwana anatumiaga mtu. Jamani, ni kawaida. Kuna wakati tu tunaonaga baba akisema wewe, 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 na kenye umechukua tu kwa huyo wewe ni kile kenye kilichekesha watu, kwa sababu nyota huwa hazijulikani. Inahitaji uwe na uweza wa kuona nyota ili uijue. Ignorance kwa Kiswahili ni nini? Ha? Ujinga? Hiyo ni ngumu. Ujinga wa kutokutambua nyota ni moja ya sababu ya nyota za watu wengi kutokung'aa. Kwa sababu nataka uelewe kitu moja. Nyota yako inahitaji nyota ingine ili kwamba ingae. Halo? Manake nyota a star pushes another star to shine. Nyota ndio usukuma nyota ingine kung'aa. Na ninakuja pale nitakupatia andiko, usifikirie leo kuna kitu nitakuzungumza bila kupia andiko, lakini nataka unifuate ili kwamba nikiterekeza hii nikichemka tuchemke pamoja, si ndio? Kwa mfano, kuna neno ya Kiingereza inasema inaitwa familiarity. Familiarity kwa Kiswahili ni mazoea. Na wanasema familiarity brings contempt. Manake mazoea huleta dharau. Tukizoeana tunadharauana. Wakati mazoea yanapita, dharau haitakosa. Kinachofanya mtu akutusi ni kwa sababu ulimpea nafasi ya kukuzoea. Halo? Kuna wakati nilikuwa na moyo wa kufikiria, acha nizoeane na kila mtu, ukija tu tukutane utanielezea. Mpaka wakati nilikuja kugundua ya kwamba nimeanza kunyima watoto wangu baraka kwa kuwapatia nafasi ya kujua vyenye hawafai kuvijua. Mazoea katika ulimwengu wa kiroho ni mabaya sana. Nina shida moja kwa maisha yangu, ni kwamba Bwana ameshanifunza kitu, hata uwe wa aina gani, ili kwamba unione mimi mchungaji wako, ninaingia kwa nyumba yako, ujue una neema sana. Una neema kabisa. Sitaki kesho tufike mahali tutaanza salimiana, sasa pasi, Ni aje dadi? Tukifika hapo, hata kama nyota yangu imetumwa kuwasha yako, haitawahi kuiwasha. Kwa sababu mazoea huleta dharau. Hawajakuambia ubook appointment kwa sababu mko wengi. Wamekuambia ubook appointment ili kwamba uheshimu unachoenda kukiona, kwa sababu usipokiheshimu, the anointing you don't honor, it will never work in your life. A grace that you cannot honor will always disgrace you. Sijui kama naongea na mtu hapa. Bwana akupe neema uepuke mazoea kama wewe ni nyota, kwa sababu nyota huwa haizoelewi. Kama wewe ni nyota, epuka kuzoelewa zoelewa, na uanze kuelewa ya kwamba mazoezi ni mama yake na dharau. Stop being available kila mahali. Acha kuwa available kila saa. Uko so much available. Twende mahali, nipo. Nini? Nipo, upo wewe, kwani wewe uko kila mahali? Jifunze kusema kwa saa hii sitapatikana, kwa muda huu sitaweza, kwa dakika hizi sitafanya hiyo. Itakupa heshima. Acha kujizoelesha zoelesha. Sasa sikiza nikwambie, wako watu wengi ambao walikufa karibu na nyota bila kujua ya kwamba hiyo nyota imekuja kuwasha nyota yao. Sikiza nikwambie, ili kwamba uelewe kenye nataka kuongea, ili kwamba niingie ndani kidogo. Yusufu yeye na uweza wake wa kutafsiri ndoto, Mungu asingelipatia mtu aliye na mamlaka ndoto, Yusufu hangeliwahi kuinuka. Maana yake ndoto za Yusufu hazikumuinua, ilibidi mtu aliyeinuka aote. Sijui kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu hapa. Yusufu na ndoto zake hasingeliinuka, ilibidi Farao aote. Baada ya Farao kuota, ndoto ndogo iingie ndani ya ndoto kubwa, ili kwamba ndoto ndogo ifanyikiwe kuwa ndoto. Na tabiri juu ya mtu hapa, Bwana akupe neema, ndoto yako iingie ndani ya ndoto ya yule aliyeinuka, ili kwamba uanze kuinuka. Parashanda la brosha, nasema Bwana achukue nyota yako aingize ndani ya nyota iliyokomaa, ili kwamba nyota yako. Sasa usijali, ni vitu ya dunia, yatapita. Jamani, acha wenye wameshavipata waseme yatapita. Wewe hauna kitu unasema itapita, siipitie kwanza kwako. Sasa naona magari ni ya dunia. Wewe si ununue kwanza njoo ujue ni ya dunia. Naomba Bwana akupe moyo ya kupenda walioendelea, ya kukubali waliopata, ya kukubali walioinuliwa, ya kukubali walioitwa, ili kwamba na wewe uinuke. Angalia jirani yako mwambie, endelea kuchukia madereva, utakufa manamba. Bana maringo watu wakitembeza, manake hauna yako. Sio sisi uringa, ni hiyo kitu utufanya turinge. Kweli. Kuna vile ukiishika yenyewe nakwambiaga behave hivi, acha kubehave behave ujinga ujinga. Na unajua hiyo kitu utusaidia kupata jaribu zisizo za kila mtu. Wewe umewahi kusimamishwa na traffic wa mguu? Eti unatembea tu uone mtu anavaa kofia. Hiyo kitu ni nzuri hiyo. Inatuleteaga jaribu ambazo zinaeleweka. Bwana akutoe kwa jaribu ya kugongana gongana kwa barabara. Bwana akutie kwa jaribu ya kuwekwa kando, kuitishwa leseni. Kama unaamini sema napokea. Sasa shida ni kwamba ujinga ya watu wengi ni kwamba walikataa kuona nyota za wengine.
Ijapokuwa nyota, kwa kuona nyota za wengine, maana yake tunaanza kukukubali na wewe una nyota. Kwa sababu hekima sio kuwa na hekima, hekima ni kuona hekima ndani ya wengine. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu hapa. Akili sio kuwa na akili. Akili ni kuona akili ndani ya wengine. Ukuu sio kuwa na ukuu. Ukuu ni kuona wengine wanaweza kuwa juu. Ukuu ni kujua ya kwamba hata hawa wanaweza kuinuka. Sasa nikushangaze, Yesu alizaliwa wapi? Yesu alizaliwa wapi? Betlehemu, kwenye zizi la ng'ombe. Sasa nikushangaze, hapakuwa na mtu Betlehemu aliyekuwa na uweza wa kuona nyota, ijapokuwa nyota iko. Hapakuwa na mtu Betlehemu aliyekuwa na uwezo wa kuona nyota, ijapokuwa nyota yenyewe iko Betlehemu. Lakini hapana mtu aliye na uweza, kwa sababu watu wa mahali huwa wanakuwa na zoezi ya kuzoea vilivyo mahali. Inabidi Mungu akuinulie watu wa mbali ili kwamba waje kuona vile unavyovibeba ambavyo watu wa kwenu walishindwa kuviona. Na tabiri juu ya mtu hapa, Bwana atainua watu kutoka mbali ambao wataona kile unachokibeba wakati watu wa kwenu walishindwa kukiona. Na tabiri, na tabiri, na tangaza, na tangaza, Bwana ainue mtu wa kutoka mbali. Bwana amuinue mtu kutoka mbali ambaye ataona kile unachokibeba, ambaye atathamini kile unachokibeba, ambaye atakubali yale yaliyo ndani yako, ambaye atainuliwa na wewe, ambaye atasema kupata ninachokitaka ni kuinua ulichokibeba. Na tabiri juu ya mtu aliye hapa, nyota yako iliyoshindwa kuonekana na watu wa kwenu, watu wa mbali waanze kuiona, watu wa mashariki ya mbali waione. Kama Afrika ilishindwa kuona nyota yako, na tabiri Europa ione. Kama Europa ilishindwa kuiona, Amerika itambue. Huwezi kuona juu yangu. Walio mbali wanaona juu ya kichwa changu, wanaona kuna nyota, ndio kwa maana wanaheshima. Sijali dharau ya watu wanaonijua, ninasema sijali dharau ya watu wanijuao, kwa sababu walio mbali wataona nyota na wakiiona wataithamini. Pari la tashila mara brosha. Na tabiri, na tabiri juu ya mtu, walio mbali waone nyota yako. Watanzania wakishindwa kuona nyota yako, Waitaliano wataiona baba. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Sijui kama niko natabiria mtu hapa. Ay. Mimi sina haja ya watu walioniona nikizaliwa wanipee thamani yoyote, kwa sababu nabii hana heshima kwao. Lakini wa mbali watajua ya kwamba huyu sio wa kawaida, huyu sio wa mchezo, nyota anayoibeba sio. Ay. Sijui natabiria nani hapa. Kilichodharauliwa kwenu kikubalike nje, kilichodharauliwa kwenu kionekane nje. Kama ninaongea na mtu, sema haleluya. Eti watu waliokuwa karibu walishindwa kuiona nyota. Halo, wanashindwa kuiona nyota. Kenye wanaona tu ni hori la ng'ombe. Kenye wanaona tu ni hori la ng'ombe. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Halo, haijalishi nini wanaonaga kwako. Ninakutabiria mtu anayenisikia hapa, Bwana atawatoa watu mbali. Nasema Bwana atawatoa watu mbali. Natabiri juu ya mtu hapa, mikoa ambazo hujawahi kuzifikia, Bwana atawatoa watu mbali waje wasikize lile unalolibeba. Watu wanaposhindwa kukukubali kwa sababu wanakujua, Bwana atawainua wasiokujua, watakaojua nyota peke yake. Biblia inasema eti akaja mfalme wa Sheba akafunga safari kwenda kuona yule mtu anaitwa Solomono, kwa sababu habari zake zimetangulia huko. Kuna watu ambao habari zao zitatangulia kuliko kwao. Watu wa kwenu watakujua baada ya wa nje kukuinua. Watu wa kwenu watakujua baada ya hiyo financial bill yako Kuwa finances na watu wa nje, alafu wa ndani wataanza kuuliza what happened. Ni nyota inakaa juu, walio na macho ya kuku hawawezi kuiona, ni inabidi wawe juu ili waone juu. Angalia jirani yako mwambie, aliye juu ya mlima uona wale walio juu ya mlima. Sijui kama naongea na mtu hapa. Inabidi walioinuka ndio wakuone. Acha kutamani kuonekana na watu wasiojielewa. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Kinachofanya Bwana hajakupatia wale watu kwa sababu sio wako, wako chini, wanaweza kukuvuta chini. Kuna watu ambao wataelewa unachokibeba, na ili kwamba waelewe unachokibeba inabidi waje kwa ngazi yako. Maana yake Bwana anawainua watu ambao watakuwa juu ya mlima kama wewe, ili kwamba mulio juu ya mlima muweze kuonana. Bwana asikuonyeshe walio chini wakati wewe uko juu. Wengine wetu maombi yetu ukawia kwa sababu hatujaomba Mungu chips funga. Hatujamwambia Baba ya haraka haraka twende. Hapana. Baba, mimi ninataka Spanish food. Huwa haipigwi kwa dakika 3. Huwa inawekelewa na chifu anakuja anakuambia, chef anakuja anakuambia, tafadhali utasubiri. Kwa sababu ulichokiomba sio chakula cha kawaida. Sasa wengine wetu huwa tunangoja sio kwa sababu chakula hakipo, lakini muda wa kukiandaa. Wewe unasumbuka tu. Kama dada mwingine nilisikia akiomba, Baba, yeyote mwanaume utaleta nitachukua. Shidwa. Dada mwingine Nigeria alifanyaga hiyo maombi asubuhi, anaamka mtajiri, akaamka akasema, Baba, mwanaume atakayeingia wa kwanza kwa nyumba yangu leo, manake ndiye mume wangu. Hajamaliza maombi akasikia hodi, kufungua watchman wake, mlinzi wa mlango anakuja na usingizi zake, mama. Yule mama akainua macho akasema, Baba, nilisema mtu si kitu baba. Sikiza nikwambie, Maria alipopata mimba, nataka uelewe kitu. Maria alipopata mimba, Yusufu alikuwa wa kwanza ambaye hakuelewa hii story. Ilimpita pita kichwa. Yusufu akasema, kwa heshima zangu, ili kwamba nijichungie heshima, nitamwacha kwa siri. Kuna watu ambao walikuacha wakifikiri wanajichungia heshima, kumbi wanakujengea heshima wewe. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Kuna watu ambao kwa kukuacha kwao ndio heshima yako imeanza. Angalia jirani yako mwambie, wacha waende. Yusufu anafikiri ili kwamba nijichungie heshima. Heshima gani ya kuranda mbao? Ili kwamba nijichungie heshima, itabidi nimwache. Na huyo huyo mwanamume aliyempea mimba akaendea Yusufu akamwambia, ukimwacha nitakunyonga. Yusufu akasema, jaribu hii. Umekuja umepea mke wangu mimba, ninataka kumwacha kwa heshima, unakuja unani-intimidate. Sasa hii ni nini jamani? Sasa Yusufu hayuko na huyu mke kwa sababu anampenda, lakini kwa sababu kuna kibaba kenye kimempea mimba na kikaniamrisha nichunge hii mimba. Sasa marafiki wa Yusufu wanakuwa wanamwangalia, wanamwambia, baba mtarajiwa. Anasema, wa wapi? Kuna watu ambao wanaishi na wewe kwa sababu wanaamini ni wao wanakukava. Nyota itakapowaka, wewe ndiye utakuwa sababu yao ya kuwa wanaishi. Nasema nyota itakapowaka ndio watagundua kumbe sio wao wanakuweka, ni wewe unawaweka. Yusufu yuko hapo anajua Maria asiongee. Na jaribu jaribu. Maria anakuja anamwambia, "Honey, Ninataka nijifungue nikiwa kwenu. Umeona jaribu ya kuniaibisha mjini haitoshi. Sasa unataka twende uniaibishe pia nyumbani? Mama jiheshimu. Maria anamwangalia anamwambia, okay, nikijiheshimu atakuja usiku. Yusufu anasema kwa sababu sitaki tena kile kibaba kirudi kwangu usiku, twende mama. Sasa Yusufu wanaenda. Wakifika Yusufu anakuta ya kwamba kila mahali ambapo wanafaa kupata favor ya Mungu, vyumba vyote. Yusufu anaanza kujiuliza, huyu hii waliniambia ni mimba ya Roho Mtakatifu, hii ni ya Roho Mtakatifu kweli? Hii magumu yenye tunakutana nao kwa njia hii inaonekana hii sio ya Roho Mtakatifu, ni ya kile tu kibaba hii. Angalia jirani yako mwambie, hata kama napitia magumu, nyota yangu ni ya Mungu. Hata kama nakutana na uzito, mimi ni mbegu ya Mungu. Hata kama nakutana na nini, usinidharau ama kunikinai kwa sababu ya yale ninayapitia. Naweza kupitia uzito, lakini bado ni mapenzi ya Mungu. Ni Mungu ameniweka, ni Mungu alinichagua. Uzito wa maisha usikubabaishe. Ninajua naongea na mtu ambaye unajiuliza ukitoka kanisani tena mume wako atakuuliza ama ndugu yako ama nani yako akuulize, na huyu na hii kanisa unaendaga kila mara, matokeo ni gani? Mwambie ngojea, kuna siku utaniuliza njia ya kanisa ni wapi. Kuna siku utaniuliza pale unaendaga ni wapi, kwa sababu nimeona yale Mungu wako anaweza kufanya. Haleluya. Kama naongea na mtu sema nyota yangu itangaa. Sasa Yusufu wanaenda, wanakosa mahali ya kujifungua. Alafu mtu anawaambia tutawapatia mahali katika hori ya kulishia ng'ombe. Yusufu anasema nilijua. Nilijua. Jaribu hii. Jaribu. Wanaingia kwa hori. Maria anamwambia, hani nasikia uchungu. Kwani mimi mkuga? Jifungue. Mtoto anakuja. Yusufu anaangalia katoto uso hivi. Anaangalia uso ya mke wake, anaangalia uso yake, anajiuliza kama katoto kanani yaka. Babake na wewe ni nani? Halo. Alafu anasikia hodi. Hodi, kufungua mlango, anaona wazee wanavaa magunia zingine, makoti zingine hapo, wanaingia na harufu za mbuzi, kondoo. Eti nyinyi ni kina nani? Sisi ni wachungaji, tumetoka makondeni. Yusufu anasema ona. Ona sasa wageni. Eti ya Mungu, ya Mungu. Ya Mungu gani? Wanaingia. Niliwaambia hapa, jamani, ikiwa yeye ni mwana kondoo, basi itabidi wachungaji waje wa confirm kama imezaliwa vizuri. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Wakaangalia, baada ya kuangalia vizuri, Yusufu anasimama hivi, anasikia hodi nyingine. Maria anamwambia, hani, kuna hodi kwa mlango. Waingie. Mlango kufunguka, Yusufu anasikia perfume, sio cobra. Wanasikia perfume ni manukato, inanukia utofauti. Yusufu anajiuliza, nini hii? Alafu anaona wazee wanaingia, kina Melchior, watu jina zao hazieleweki, mavazi yao ya kipekee. Wanaingia. Yusufu anaangalia, anawauliza, mnataka? Wakamwambia, sisi ni Wamajusi kutoka mashariki ya mbali, hatujakuja kwa sababu ya mtu. Tuliona nyota na hiyo nyota imekuja ikakaa juu ya hori hii. Tumekuja kumwona aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Tuliona nyota yake. Ndio Yusufu kusikia, anasema, mimi ndiye baba yake, mimi ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kuna watu watakukubali baada ya madharau. Kuna watu watakutamani baada ya madharau. Ya. Nasema Kuna watu watakukubali sio kwa kutaka kwako, sio kwa kutaka kwako, ni nyota itaongea. Nasema ni nyota itaongea. Aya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 . Natabiri juu ya mtu anayesikia sauti yangu, kama dharau ilikuwa imepita, nyota ingae ilete heshima, nyota ingae ilete kukubalika. Angalia jirani yako, mwambie utakubalika tena. Patia watu watatu ine mkono, waambie utakubalika tena, waambie nyota itakukubalisha. Nyota. Alo, alo, alo. Nyota itakukubalisha. Yusufu anakuwa mimi ndiye baba yake. Kwanza nimevumilia mama yake sana. Kuna watu watakiri. Halo. Siku moja natoka kwa airport, nataka kwenda kufanya mkutano kwa nchi fulani. Watu wamekuja kunipokea vile vile vilivyokuja kunipokea. Ndugu mmoja tu ananiona anashuka hivi, naye ni mtu anatoka Bukavu. Simjui hata. Akasema hapana, sijawahi onekana kwa kamera. Akaanza kusema, huyo ni schoolmate wangu, tumesoma na yeye. Wewe unaweza kusahau watu tumesoma nao. Nikaangalia hiyo uso nikasema, toka Adamu afanye dhambi sijawahi ona uso hii jamani. Lakini jamaa huyo ni colleague yangu, huyo tumesoma naye. Colleague. Nikageuka nikamwangalia, nikasema huyu ndugu ni kamera anataka. Nikamwambia mwache aje, kuja, ndio namkumbuka. Akinihagi nikamwambia kwa masikio, sikujui. Kuna mahali Mungu anakufikisha. Hata wasiokujua wanatamani waungane na wewe. Hata wasiokufahamu wanatamani wawe wenu. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Siku moja mamangu akanipigia simu akaniambia nimekuwa kwa maombi ya siku fulani, siku kadhaa. Nikamwambia ulikuwa unaomba nini? Nilikuwa nashukuru Mungu kwamba wewe ni mtoto wangu. Nikamwambia aha, omba tena ushukuru zaidi kwa sababu kweli mimi ni mtoto wako. Hiyo ugali zenye ulikuwa unaninyima zote. Shukuru Mungu mimi ni mtoto wako. Naomba juu yako leo. Watu watatamani waungane na jina yako. Watu watatamani waungane na historia yako. Wakati nyota hii itaanza kung'aa baada ya ibada ya leo, mbingu ziwafanye watu watamani kujulikana na wewe. Yusufu anasema mimi ndiye mimi. Kisha anaambia Yusufu, okay, wewe ndiye baba, karibia. Leta mtoto hapa. Sio wewe mtoto. Wewe unafikiria hapo Maria anabeba mtoto? Ni Yusufu. Honey, it's a family matter. Hapo ndio upendo unaonekanaga. Yusufu anakumbatia mtoto. Anamwambia no, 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 ni wangu, ni wetu. Wanafungua. Biblia inasema wakatoa uvumba. Yusufu akaangalia akajiuliza, hii ndiyo nini? Anaambiwa hii sio mbao. Umezoea vumbi ya mbao. Aka katoto liko kazarau kana kuletea uvumba. Kuna mtu ambaye baada ya dharau utawaguzisha vitu hawajawahi kuguza. Yusufu anasema hii ndio uvumba eh? Wanamwambia haijatosha na mane mane. Tu Yusufu anauliza nayo ndio nini baba? Wanamwambia hii nayo ndio mane mane. Kisha wanamwambia tulia baba, na dhahabu. Yusufu anasema mimi zaidi ya kuwa baba nitamchunga, nitamlea. Sio kwa kutaka, ameona dhahabu. Wakati malaika atakuja kumwambia Yusufu, ondoka na mtoto, enda Misri. Yusufu hana haja ya kuuliza baba, kesho asubuhi tunaenda. Maana yake huyu sio wa kawaida, ni sio tena huyo wa kupinga aseme nitaacha kwa siri, nitakumbatia kwa wazi, Natabiria mtu anayesikia sauti yangu, kila waliotamani kukuacha kwa siri jana, watamani kukukumbatia kwa wazi, kwa sababu nyota imewaamurisha. Nasema waliotamani kukuacha kwa siri leo watamani kukukumbatia kwa wazi. Kama naongea na wewe, inua mkono wako wa kuume useme, e Bwana Yesu, ruhusu nyota yangu ingae tena. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna nyota zingine ambazo watu wa kwenu watasaliti, lakini wasio kujua watazisamini. Ruben na ndugu zake wakasaliti nyota. Farao asiyeijua akaisamini. Sijui kama naongea na mtu hapa. Akaisamini. Kama kuna kitu naweza omba Mungu anisaidie siku moja katika ufunuo anionyeshe, ni wale ndugu wakikunja goti mbele ya Yusufu. Kama walikuwa wanakunja, Yusufu anaangalia tu anasema kunja, haijafika chini vizuri. Haleluya. Anasema haleluya. Nyota huvutia. Nyota huvutia. Kutoka leo tutakapoomba juu yako kama nyota, kuna vitu ambavyo hautatoka jasho ukivipigania. Kuna vitu ambavyo inabidi nyota yako ivivute. Yusufu na Maria hawakuwaalika watu, ni nyota iliwaalika. Na tabiri juu ya mtu anayesikia sauti yangu hapa, umejaribu kujipendeza sana, leo Bwana akupe uweza watu wajipendeze kwako. Unajua hiyo wakati yenyewe unaandaa injili, unazungusha akili, unajiuliza nitagonga wapi, nitaguza wapi, nitaenda wapi, ungali unajipendeza. Kuna wakati ambapo unasimama tu, kila mtu anasema ninatamani hicho. Hapo ndio mahali nataka kumpeleka mtu saizi. Nasema hapo ndipo mahali nataka kumpeleka mtu saizi. Nasimama kwa madhabahu haya, natangaza kutoka leo, nyota na nguvu za Mungu juu yako zivute vilivyo vyako kwako, vilete vilivyo vyako kwako. Nasema vikuvutie vilivyo vyako kwako. Umejitesa dadangu, umeweka kama ni hivi, kama ni hivi, na hakuna mtu anasema jambo. Leo ni nyota tutaombea tu. Nasema ni nyota tu tutaombea tu. Utapata masalamu mpaka unakuja unasema baba, wamekuwa wengi, niangalie nani, niachane na nani. Hapo sasa ni kazi ya unabii. Kakangu, bila nyota kuwa imewaka wanaweza kukusumbua sana. Mimi nimewahi kuingia kwa nyumba ya mtu hivi, mama ya msichana kuniona tu, akaangalia msichana wake akamwambia, huyu ndio mgeni mwenye alisema. Sio mimi wameuliza, lakini nikafanya kitu. Ni mimi. Alipiga msichana kofi. Nikajiuliza kwa moyo wangu kama atapiga wake hivyo akigeuka kwangu. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho huyo mama kuniona. Kitambo ageuke kuniuliza wewe, niko kwa mlango. Mkenya halisi. Mbio. Unahitaji nyota ikuvutie vitu. Haleluya. Unajua watu ambao niliwaambia tena siku nyingine, naamini nilisema hapa ya kwamba Noa hakuenda kutafuta wanyama, ni wanyama walienda kumtafuta Noa. Manake Noa alisimama kwa mlango ya safina, alafu nguvu zilizo juu ya Noa zikaanza kuwavuta wanyama, na wanyama wanakuja. Kazi ya Noa tu ni kuconfirm ni kike na kiume, na kutoa kwa ulimwengu wa kutoka jasho. Bwana akupeleke kwa ulimwengu wa kutafutwa. Kama naongea na mtu sema nyota yangu ingae leo. Kuulize swali. Wakati waliombea Sauli kuwa mfalme, si ni alienda kutafuta Samueli? Wakati waliombea Daudi kuwa mfalme, nani alitafuta nani? Nyota zetu si sawa. Wewe ili kwamba uwe mfalme utaenda unatafutana na nani atakumwagia mafuta. Lakini kuna yule aliye na nyota ambayo itamvuta aliye na mafuta, yeye mwenyewe aende akutafute mahali uliko ili kwamba uwekelewe ufalme. Ndoa ambazo ninazitabiri hapa siku ya leo, natabiri sio ndoa utakazoenda kuzitafuta, zije zikutafute mahali ulipo. Nasema ndoa hiyo ikutafute mahali ulipo. Natabiri leo siku hii, kazi ambazo zitaachiliwa hapa leo sio kazi utatoka jasho ukipiga milango. Nasema wakuite wakupe kazi. Apara shalamandalaba. Natabiri juu ya nyota hapa ambayo imeomba kazi miaka na haijapata kazi, utafutwe. Angalia jirani yako mwambie tafutwa. Glory be to Jesus. Nasema glory be to Jesus. Pointi ya tatu haraka haraka, nyota upingana na nyota. Haleluya. Waamuzi 5:20. Waamuzi 5:20.
Waamuzi sura 5 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera.
Je, unasikia hiyo andiko? Nyota upigana na nyota. Maana yake nyota huwa haitawali kwa kutawala. Inabidi pawe na nyota imepigwa ili kwamba nyota ingine itawale. Leo hii tuta activate nguvu juu yako ya kwamba kila kitakachopigana na wewe kikuwe kimetangaza tayari kushindwa. Wakorinto wa kwanza 15:41.
Wakorinto wa kwanza 15:41. Neno la Mungu linasema, kuna fahari moja ya jua
Kuna fahari moja ya jua,
na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
kuna fahari pia ya mwezi, na fahari ingine ya nyota. Maana kuna tofauti kati ya nyota na nyota. Kama unanisikia sema haleluya. Kuna tofauti kati ya nyota na nyota. Angalia jirani yako mwambie hatuko sawa.
Hatuko sawa.
Nisaidie, angalia jirani yako mwambie hatuko sawa. Sijui kama watu wa nyuma wako wananisikia vizuri. Angalia jirani yako mwambie sisi ni tofauti. Tunaweza kuwa kanisa moja na hatuko sawa. Tunaweza kaa viti vimoja na hatuko sawa. Tunaweza kuwa sote tuko huduma moja na hatuko sawa. Sasa uelewe ya kwamba kukaa na wewe haijakupatia nafasi ya kufikiri tunatoshana. Unajua kuna wakati yenyewe tunafikia mahali tunaanza kufikiri, huyo ni ya kanisa letu. Wewe watu wanapishana. Unasema watu wanapishana. Kuna wananchi na wenye nchi. Sote ni sawa. Uongo hiyo. Hatuko sawa. Nyota huwa hazifanani. Biblia inatuambia kuna utofauti ya fahari kati ya nyota pia. Maana yake kuna mahali mimi nikisimama hivi nitawashtua wote na waambia mimi ni nabii, naona hata kwa matumbo. Hiyo lugha siwezi kuiongea Hosana. Hosana mimi ni mwalimu wa neno. Angalia jirani yako mwambie tukubaliane. Haleluya. Tukubaliane mtoto wa Mungu. Sasa nisimame pale niseme ni muda wa kutabiri. Hata mbingu hazitanipatia unabii. Kwa sababu kuna mwenye ofisi yake. Na njia moja tu ya mimi kupona na moyo wangu urudi Nairobi na amani ni kujua ya kwamba mwenye ofisi yake yupo na mimi.
Wacha nijifunge kwa neno, nikiachilia ufunuo mtu ataupata. Lakini nisikudanganye hapa aseme sasa Bwana anasema, atasema. Sikiza jirani yako mwambie tukubaliane. Sisi ni tofauti. Kuna fahari tofauti kati ya nyota. Usipokubali utakufa moyo haraka, utagonjwa moyo. Kubali wengine, kubaliana. Acha kujivika vika viatu havikuenei, unajaribu tu kujiforce. Ni neema ya Mungu hutumia watu, sio neema ya Mungu, ni ofisi tofauti, ni nyota tofauti. Kubali ofisi yako. Kubali ofisi yako. Nasema kubali ofisi yako. Acha kujifanya kenye haujui. Mnasema nini? Amevaa hivyo na mimi nitavaa hivyo. Sote tunaweza vaa vimoja, lakini miili si moja rafiki yangu. Hata form si moja. Tu unakaa kama umehangiwa mahali. Acha kuigaiga. Angalia tu useme, ukisikia wanaambia fulani amependeza, sema utukufu. Na usikuwa unapenda competition. Kuna mtu ambaye kiatu chake ni salari yako, utalala nje, utashindwa kulipa rent. Kazi yako kuangalia amevaa nguo gani na mimi nitavaa kama, utakufa. Utaua project. Amenyoa nywele namna gani? Jamani, kwa mpole, kwa mpole, jikubali. Kama ngazi bado ingali ya mia hapa mia pale mia, chagua tu na uvae na ushukuru Mungu, na uache wengine wenye wameshaanza piga simu taki wapige taki. Kuna mtu ili kwamba avae nguo anauliza ni kitambaa kipi? Kitambaa cha aina gani? Kinakaa aje? Mnataka mnitumie sample ndio avae nguo. Lakini sisi bado tungali asante Bwana kwa kunivika. No, baki hivyo. Acha kupingana na watu. Jipende vile ulivyo. Jisamini tu vile ulivyo. Kuna fahari kati ya nyota. Vyenye haujaweza kuvifanya leo utavifanya kesho, na vile ambavyo haujaweza viachie Mungu. Ndugu mwingine tulikuwa na yeye mahali, sitaki kusema jina ya mahali tulikuwa. Alafu tukitoka kwa gym akaja akauliza hapo kwa reception, miwani yangu iko wapi? Wakamwambia oh, walikuwa wameimix, wakamwonyesha miwani nyingine. Akasema sio yangu hiyo. Alafu wakaita mwenye hii aje arudi, akarudisha. Alafu zote zinafanana. Alafu akauliza huyu, hii miwani ni ya pesa ngapi? Huyu akasema, huyu aliyesahau akaenda na ya mwingine. Akasema hii yangu ni ya $5. Alafu akauliza mwingine, hii yako ni ya pesa ngapi? Akasema ni ya $350. Huyo alikuwa ameenda akasema na ilikuwa kwa macho yangu. Kisha akaanza kumuuliza, unasikiaje kuvaa miwani ya $350? Jamani, sio yeye anasikiaje. Hayavai kwa maringo. Ni mfuko wake umemruhusu avae 350. Sasa kama mfuko wako haukuruhusu, vaa dola yako 5 na uimbe wimbo wa wokovu na ushukuru Mungu. Kuna tofauti kati ya nyota. Kama naongea na mtu sema amen. Na ndio kwa maana pia si kila mtu anaweza kulaani mwingine, kwa sababu nyota huwa zinajuana. Siku moja mtu mmoja akaniita akaniambia, tafadhali nakuhitaji. Nikaenda kwa ofisi yake, nilipofika akaniambia kuna mtu fulani amenikosea na ninamjua, lakini nakusihi chukua bahasha hii umlaani. Nikamuuliza, wewe ni mchungaji kama mimi, ambaye amekukosea ni mchungaji kama wewe na mimi, kwa nini unataka mimi nimlaani? Akasema kwa sababu nyota yako ina nguvu kuliko yangu na yake, mlaani. Nikamwambia sasa wewe Mlaani peke yako. Naongea na mtu. Katika ulimwengu wa kiroho watu wanajuana. Na hapo ndipo mahali tutaacha wengine leo. Mahali ambapo hata wakituma uchawi juu yako, mchawi anasema kichwa cha huyo ni tofauti na vile mnavyofikiria. Hatuwezi kumgusa kama vile mnavyowazia. Akaletwa mtu mwingine siku nyingine kwa kanisa letu. Nimetoka safari nikaambiwa kuna nabii amekuja hapa, amefanya sarakasi za maajabu sana. Watu wamepata mambo hapa maajabu ajabu. Nikafika nikauliza yuko wapi? Wakaniambia yuko kanisani. Alisema anangojea mchungaji mkuu wa hapa, askofu mwenyewe, ili kwamba mtabirie. Nikaenda nikaingia kwa ofisi. Nikatoa suti ili kwamba asijue mimi ni askofu, nikavaa track suit kutoka kwa ofisi, nikakuja nikaingia mahali alipo. Nilipoingia hivi, aliinua tu macho kuniangalia hivi, akashusha chini, nikamwambia niangalie. Ninakuja unitabirie. Maneno yakaisha kwa kinywa, akabaki anatetemeka, akaniangalia, kisha akaniambia samahani mzee. Nikamwambia samahani nini? Wewe baba yako nani? Anaanza niambia mimi nahitaji wokovu. Namwambia nabii unahitaji wokovu, baba yako nani? Akaanza tetemeka, piga magoti hapo. Tulipomaliza akaniambia baba, ulipoingia kuna vijitu vilikuwa vimekuzunguka, nikaogopa vikanizima. Nikamwambia acha mchezo kijana. Wewe umekuwa con man, uko unaenda naibia ibia watu na aka kapepo kenye kajini, unaenda unadanganya danganya watu. Unafikiri unaweza kukapeleka kila mahali? Baada ya ibada ya leo, kuna watu hawatawahi weka mikono yao juu ya kichwa chako tena. Nasema kuna watu hawatawahi weka mikono yao juu ya kichwa chako tena. Kama natabiri juu ya mtu hapa, sema napokea. Nyota upingana na nyota. Na katika ulimwengu wa kiroho, aliye na uweza juu yako huwezi kumpiga. Ndio kwa maana tuna mababa wa kiroho, kwa sababu kuna vita sio yako. Akaja mganga mwingine kutoka nchi fulani, sitaki kuisema, akaalikwa akafanya mkutano ya ukumbi kubwa. Alafu nikapata habari ya kwamba kwa sababu ya hali yangu ya kikazi inabidi niwe pale. Na nikawa pale, nikiwa pale akaanza kutabiria watu, akaanza kufanya fanya sarakasi. Najua baba yenu aliwaambia wakati manabii wa uongo wanawatabiria, mnakuwa mnaruka. God deeper! Sijui go deeper wapi kule mnaendaga. Lakini baba yenu akiwa anatabiri, amen. Amen. Bwana awafungue hapa. Bwana awafungue hapa. Mpokee ujumbe wa Bwana na mheshimu nyota mlio nayo. Kama naongea na mtu sema amen. Huyo jamaa kaanza tabiri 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 vitu yake. Unasikia tu gisi tunakufa hapa. Akaenda angukia mke wangu. Na mke wangu kwa mjamzito tumbo hapa. Nikasikia anambia, "Madam, come here." Sasa niliona tu anabeba mke wangu nikajua basi mimi mjane sasa. Nikasimama nikasema hiyo mchezo sikubali. Nikaenda nyuma ya mke wangu. Nikasonga pole pole. Nikafika nikasimama nyuma ya mke wangu. Alafu nikaambia Mungu, kama hii kitu inasimama mbele yangu sio yako, ishindwe kuutabiri juu ya mke wangu. Hii kitu yenye inasimama mbele yangu hii kama sio yako, isifungue mdomo wake juu ya mke wangu. Nikaona anasimama hivi. Umeshaona mtu anapoteza akili? Akasimama hivi. Na ukumbi kubwa. Kuna watu wanaweza gather watu wengi na hawana Mungu. Hosana mna neema. Nasema hosana mna neema. Nikaona anafungua macho hivi, akafura hivi. Mke wangu naye yuko tu hapa anangojea. Kumbe hajui kama mwenye amemblock anasimama nyuma yake. Jamaa alikosa cha kusema kama dakika 5, yuko naangalia hivi anakosa, kisha nikasikia tu anageuka akaniuliza. Aseme, "Do you know her?" Nikamwambia, "She's my wife." Akaniambia, "Kindly pray for her, pray for her." Na akaenda.
Unamjua? Nikamwambia mke wangu. Muombe, muombe. Nikasema ah. Nikashika tumbo ya mke wangu nikambeba pole pole. Nikamwambia mama, nitakuombea nyumbani. Twende tukae. Twende tukae. Nyota upingana na nyota. Nasema nyota upingana na nyota. Watu wengi walifungwa sio kwa sababu walifungwa na waganga, lakini walifungwa na watu wasio wa kimungu. Walipoenda mahali pasipofaa wakafungwa. Naomba leo kama kuna mikono ulionyoshewa isiyo ya kimungu katika madhabahu haya matakatifu, Bwana airejeshe nguvu ya nyota yako. Nasema kama kuna mahali uliingia ukanyoshewa mikono ya maovu, Bwana airejeshe leo nyota yako. Kama naongea na mtu sema itarejea leo. Ndio kwa maana familia ya Jefta hawangeliweza kumuua kwa sababu nyota yake ndio ilikuwa inabeba ukombozi wao. Walipojaribu kupingana nayo hawangeliweza kuiangusha. Najua watu wengi huwa hawaelewi kwa nini Balama alishindwa kulaani Israeli. Alo, Balama alishindwa kulaani Israeli sio kwa sababu wanaitwa Israeli, lakini kwa sababu nyota ya aliyemuita na nyota ya Israeli hazilingani. Maana yake aliyemuita anaitwa Balak na alikuwa mfalme wa Moabu, na Israeli ni taifa. Moabu ni nani? Moabu ni mzaliwa wa msichana wa Lutu na Lutu. Lutu akazaa na wasichana wake wawili, wa kwanza akazaa Amoni, wa pili akazaa Moabu. Sasa Lutu ni cousin. Ha? Binamu ni mtoto wa kaka ya Ibrahimu. Kwa hivyo ni binamu ya Isaka. Kwa hivyo Moabu ni binamu ya Yakobo. Sijui kama naongea na mtu hapa. Nataka uelewe vile mambo ya kiroho huwa inatoka mbali. Manake Moabu ni binamu ya Yakobo. Yakobo ndiye chanzo cha jina Israeli, na huyu ndiye chanzo ya jina Moabu. Moabu imetokana na jina ya laana ya Mungu juu ya kizazi, na Israeli inatokana na jina ya baraka ya Mungu juu ya mtu. Sijui kama ninaongea na mtu. Sasa hakuna uweza wa mtu kutoka kwa laana kuweza kulaani aliyetoka kwa baraka. Sasa kama wewe ni Mmoabu, huwezi kumlaani Muisraeli kwa sababu chanzo chenu ni tofauti. Chanzo cha nyota ya huyu ni baraka, chanzo cha nyota yako ni laana. Huwezi kulaani alichokibariki Mungu. Halo. Na ndio kwa maana aliposimama pale alisemaga nini? Sikiza mtu mwenye anakuja kulaani. Mtu ambaye anakuja kulaani akasimama akasema hivi kwa kitabu cha Numbers, akasema Hesabu 24:17.
Hesabu 24:17. Neno la Mungu linasema,
Hii ni laana. Hii ni laana mtu anataka kutangaza.
namuona lakini si sasa,
Ninamuona lakini si sasa. Anaanza laani.
namtazama lakini si karibu.
Namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo,
Sikiza, alikuja kulaani nani? Angalia jirani yako mwambie kutoka leo Operation Balamu itakuwa maisha yako. Maana yake kila atakaye kulaani atakubariki. Endelea dadangu.
namtazama lakini si karibu.
Aha.
Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
Aha. Aha.
Nayo itazipigapiga pembe za Moabu.
Ngoja madam. Mimi ndiye Moabu nimekuita ulaani Israeli. Alafu laana moja tu unaona unaweza kusema ni kwamba kuna fimbo itainuka Israeli. Na tabiri juu ya mtu anayesikia sauti yangu hapa. Kila aliyepewa assignment ya kukulaani, baada ya ibada ya leo maneno yao ikubariki. Baada ya ibada ya leo maneno yao ikujenge. Kama naongea na wewe sema amen.
Pointi yangu ya mwisho alafu niwaache mwende. Pointi yangu ya mwisho inasema kuna wezi wa nyota. Kuna wezi wa nyota. Kwa hiyo pointi ya kuna wezi wa nyota, pointi ya kwanza ni kwamba nyota zingine huibwa kwa kuzaliwa. Nyota nyingine huibwa kwa kufanya nini? Luka 1:63 hadi 66. Nyota zingine huibwa wakati wa kuzaliwa. Kama uko hapa na nyota yako imeibwa wakati wa kuzaliwa kwako, itarejeshwa leo. Nasema itarejeshwa leo. Soma.
Tasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 61 mpaka 63. Neno la Mungu linasema, wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita.
Anza kwa 60 hapo.
Mstari wa 60 anasema, mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. 62 wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Amen.
Tuko pamoja? Historia ambayo umetusomea ni mama anaitwa Elizabeth amejifungua. Kwa kujifungua tu, majirani wakaja na mandugu wakasema, huyu mtoto tunafaa tumpee jina ya ukoo. Najua ninaongea na mtu ambaye hajui jina yake litokaga wapi. Tunafaa tumpee jina ya ukoo, ataitwa fulani ama fulani. Mama yake akawaangalia akajua ya kwamba hawa ni wezi wa nyota, wakimpea jina isiyo yake hatima inapotea. Utaelewa kwa nini Mungu akutumia wengi bila kubadili jina zao, kwa sababu jina ni signature ya hatima. Ndio kwa maana Abraham akamuita Abraham, Sarai akamuita Sara, sijui kama tuko pamoja. Yakobo akamuita Israeli, na wengi. Sauli akaitwa Paulo, Simoni akaitwa Petro. Sijui kama naongea na mtu hapa. Manake Bwana anapokuangalia anagundua ya kwamba ngazi ambayo utatembea ndani ni tofauti na jina unayoibeba, anaibadilisha. Leo Bwana akubadilishie jina hapa. Nasema leo Bwana akubadilishie jina hapa. Jina zozote zile zisizo match hatima yako, zisizofikia ngazi ya hatima yako, Bwana azibadilishe hapa. Mama akasema huyu mtoto hataitwa hivyo, ataitwa Yohana. Wakamwambia kwa kizazi chetu hapajawahi kuwa mtu anaitwa Yohana. Akasema mimi sijali kizazi. Sijui kama naongea na mtu. Sijali kizazi, ninajali hatima. Huyu mtoto ni mtoto wa unabii. Nyinyi wote mnaweza kuja sasa kusema kwa kizazi chetu hakuna mtu amewahi kuitwa hivyo. Wakati nilikuwa tasa, kwa kizazi yenu kuna mtu alikufa tasa? Mbona hamkukuja kunifungua? Nimepata mtoto, mnaona sasa mnaweza kumpea jina. Na tabiri waliokataa kusimama na wewe wakati wa magumu hawatakuja kuharibu hatima yako. Nasema wale waliokataa kutembea na wewe wakati wa magumu hawatakuja kuiharibu hatima yako. Wakati wa hatima yako hawatatokezea ili kwamba wapane jina zisizofaa. Wakati nilikuwa natafuta kazi haukuwepo. Wakati sasa nimeanza kufungua maduka, unajua inabidi nikusaidie kujua vile ya kumanage. Kwa nini ungenisaidia kumanage umaskini wewe? Ni utajiri tu unaweza kunisaidia kumanage. Natabiri juu yako Bwana akupe neema. Kila kilichoibwa kwa kuzaliwa, nitakapoanza kukiri tu hapa, kirejeshwe kwa jina la Yesu. Nasema kirejeshwe kwa jina la Yesu. Kuna wengine hawakuibwa walipozaliwa, lakini walipofika duniani nyota zikapiganishwa ziibwe.
Biblia inasema, hatutasoma, utaandika, utasomea nyumbani haraka kwa sababu ya muda wangu sasa. Mathayo sura 2:7-8. Biblia inasema ya kwamba Herode akasema, akawaita kwa siri, akawaambia kwenda mkapeleleze, mjue alipozaliwa huyo mfalme, ili kwamba na mimi niende nikamshujudu. Kuna watu ambao walipojua ya kwamba umefika wakaapa kukunyamazisha, lakini leo hii Bwana atakurejesha. Nasema Bwana atakurejesha. Kama unaamini sema nyota yangu hitakufa. Wengine nyota zingine huibwa kwa mlango wa upenyo. Wakati unataka kupenya, wakati unakaribia mafanikio, nyota nyingi huibwa pale. Waamuzi 16:18. Eti jamaa amepanda viwango, amejulikana, amepiga watu, akaua watu 10,000 kwa joo ya mnyama. Manake huyu jamaa alikuwa maajabu sana. Samsoni akichumbia kwenu pastor, mkubali tu. Na hata dada yako akisema, dada, kubali. Hatutaki tuachiwe shamba bila nyumba. Samsoni kuna siku walimzoea mahali, akaenda na gate. Can you imagine? Mtu amechumbia kwenu, alikuwa anachumbia, wakasema sisi tumfungie huko asitoke. Usiku saa 6 akaamuka akashika gate huku na huku. Na sio gate hii za mabati, iron gate ya chuma, akainua akabeba. Mkimkuta kwa njia nini, anasema huko kwa wake zangu walinizoea, nimewahamishia gate yao. Jamaa alikuwa na nguvu za kimaajabu, lakini alipofika karibu na hatima, mwizi wa nyota, mwizi wa nyota akapenya na akaenda nayo. Wakati unaambiwa, unakemewa kanisani, unasikia roho yako inaogopa, unajiuliza maswali. Mtoto wa Mungu, Bwana akupe neema, usiuze nyota yako kwa vitu vya bure bure. Siku moja ninakaa kwa ofisi, akaja dada mmoja akasema mbele yangu, akaniangalia, akaniambia, mchungaji, nimekuja na gari hapo nje, ni yako, lakini nataka tu nifanyie kitu kimoja. Nikamwambia nini? Akaniambia ukinisaidia tu, ukubali tulale na wewe dakika moja, hiyo gari ni yako. Nikasimama kwanza, nikafungua mlango, asiniambie tulale na yeye, na kumbe amekuja na Probox. Nikaangalia kwa dirisha, nikaona ni Mercedes. Nikarudi nyuma nikamwambia, kwa hivyo ulipoangalia nyota yangu ukaona inatoshana na Mercedes, si ndio? Akaniangalia hivi akasema, mimi sijasema hivyo. Nikamwambia nitakuwa nafanya kila mahali nikihubiri kuhusu nyota, nitakuwa tuna spare jina yako, lakini nitakuwa napeana ushuhuda wako. Toka nje. Hapo ndipo waliofungwa na umaskini roho inaanza kutetemeka. Anajiuliza, kwani itakuwa nini? Si ni dakika moja tu. Shetani hahitaji vitu vingi ili kwamba nyota iende. Anahitaji tu dakika moja na anakuzima. Sasa cha mshangao, wakati huo sikuwa na gari jamani. Nilikuwa natumia motorbikes kwenda kanisa. Mungu alipoanza kunibariki, mke wangu anatembelea Mercedes, mimi mwenyewe natembelea Mercedes. Sasa najiuliza, ningelichukuaga hiyo. Nilikuwa nataka kufungia Mercedes kwa sababu ya Mercedes. Unajua Mercedes ya S hapa mwisho, Mercedes. Angalia jirani yako mwambie, ikiwa uongo inaweza kukulipia nyumba, basi ukweli unaweza kukupa nyumba.
Shetani akikupa miwani, akija hakujii miwani, atachukua macho. Akikupa kiatu, ujue ni mguu atachukua. Bwana akupe neema, ujue thamani ya nyota unayoibeba, ili kwamba usiiuze kiolela na usiipeane peane kama mboga inauzwa kwa soko. Bwana akupe neema, ujisamini na ujiheshimu. Nyota zingine huibwa wakati wa upenyo. Wakati unataka kupenya inaibwa. Na ukiibwa nyota, kuna somo ambao nimeifunza siku nyingine, Bwana atanipa neema, inasema mtu uliyefaa kuwa, the person you are supposed to be. Sasa nataka tu ujiulize, mtu ambaye wakati huo judges, waamuzi walikuwa ndio wafalme, president, maraisi wa Israeli wakati huo, si ndio? Sasa jiulize, rais wa Israeli, Biblia inasema ya kwamba wakati wa sherehe ya Wafilisti wakaambiana, mwende mutuletee Samsoni aje atuchezee. Uliyezaliwa uwe rais, unamaliza comedian. Rais sasa Samsoni, mwende mtuletee Samsoni aje atufanye nini? Atuchezee. Maanake mtuletee Samsoni atu entertain. Nakataa kwa jina la Yesu. Kila anayesikia sauti yangu ambaye nyota yake inafaa kuwa ya kupanda juu, hatamaliza kwa entertainment. Nasema hatamaliza kwa michezo, hatamaliza kwa kuchekesha watu, hatamaliza kwa kuchezewa chezewa na watu. Kuna watu ambao nyota zao ziliumbika wao wakubwa zaidi, lakini zilipochukuliwa wamebaki vibaraka vya dunia tu, wamebaki vya kuchezewa chezewa tu na dunia tu. Maombi ya leo ikurejeshe. Nasema maombi ya leo ikurejeshe. Na kabla kongamano hii kuisha, ushuhuda wa nyota yako isikike ya kwamba Bwana tena amenirudisha mahali nilipofaa kurudia. Na ikiwa kuna chochote ulichokipea mlango kikachezea mahali ya kukalia nyota yako, Bwana akusamee na akurejeshe. Nasema Bwana akusamee na akurejeshe. Lakini kwa wizi wa nyota, sikiza, kuna wengine ambao wanaibwa nyota na wale wanaitwa diviners. Diviners ni wajumbe wa shetani wanaotumia nyota za watu kujiendeleza. Isaya 47:13 utasoma pale. Sio saizi, utasoma nyumbani. Ndio Biblia inasema ya kwamba inuka sasa na hiyo uchawi wako uliojifunza ukiwa kijana, tuone utakufikisha wapi. Kuna wale ambao kazi yao kabisa ni kuchezea na kuiba nyota za watu kupitia mchezo mchezo ya kujifanya. Kwa hivyo ndio kwa maana nitawaambia wana Hosana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Hosana, narudia kwa madhabahu niwaambie, Bwana Yesu asifiwe. Si kila anayevaa suti ametumwa na Mungu. Nasema si kila anayevaa suti ametumwa na Mungu. Kama wengi wenu ni waangalifu, hii moja sihitaji kuwa nabii ili niwaambie. Ni wahubiri wachache husimama kwa madhabahu haya. Kwa sababu dunia inajaa fakes. Dunia inajaa watu wa mchezo mchezo. Wengi wetu vichwa tumeviwekeleana hivi, vikapakwa vitu visivyofaa kupakwa. Ndio kwa maana tunateseka vile tunateseka. Lakini naamini hapa kuna vitu vitavunjika. Nikiwa nafanya mkutano mahali, akaja kwangu dada tumbo kubwa hivi. Nikamwangalia karibu, nimuulize, dada, unajifungua lini? Tumbo kubwa hivi. Huyo dada aliposimama mbele yangu akaniambia, baba, ninahitaji maombi. Nikamwambia kwa nini? Akataja jina ya mtu mmoja ambaye ni maarufu sana kwa wachungaji wale ambao ninajua huko kwetu mahali nimetoka. Halo? Mtu maarufu sana. Lakini akasema huyo baba aliponiwekelea mikono yake kuniombea siku hiyo, nikapata shida. Nimekuwa na miaka miwili tumbo yangu imefura hivi na sijawahi kuona hali zangu za kiudada kwa miaka miwili.
Tumbo inafura. Lakini shida ni moja. Ikifika wakati wangu wa udada wa mwezi, ninaanza kutapika damu. Nikamwangalia, nikarudia tena nikamuuliza, ulirogwa? Akaniambia sikurogwa baba. Nilikuwa nazoea kwenda nazunguka nikitafuta tafuta watu wa kuniombea. Nikawekelewa mikono na mtu fulani. Nikawa hivi. Angalia jirani yako mwambie endelea kuzunguka. Mimi nimekuwa kongamano, Baba Emanueli hajaniona, hajanitabiria, acha niende kama hiyo yenye imeanza Morogoro enda. Utakachokipewa huko usituletee. Naongea na mtu? Nilipowekelea huyo dada mkono, tumbo yake ikaanza kushuka, lakini Bwana akaniambia ambia kina dada wampeleke haraka huko kwa sababu hiyo uchafu yote sasa ya miaka miwili nataka kuiangusha yote. Akarudi amekonda. Aliporudi amekonda yote, nikamwangalia nikamwambia utaenda kwa mikutano tena? Sijui kama naongea na mtu hapa. Bwana akupe neema. Ukiona mahali Mungu wa ukweli yupo, tulia. Nasema ukimgundua Mungu wa ukweli mahali, tulia. Lakini shida tunaona kwa sababu tumejaa wasafiri baba. Hatuna members, tuko na wasafiri tu. Haujanitabiria, acha nisafiri nitafute mahali pengine. Utasafiri mpaka lini? Tulia. Ikiwa umemuona Mungu amemtendea 1, 2, 3, jua ya kwamba Mungu akitendea mtu, maana yake Yesu iko mtaani. Atafika kwako. Si jirani amekumbukwa, manake na wewe utakumbukwa. Kuna mahali ukiingia nyota inazima. Nasema kuna mahali ukiingia nyota inazima. Kuna mahali tu ukiweka miguu yako nyota inazima. Vile vile nimekuambia kuna mtu akikuwekelea mikono nyota inaenda. Na kuna mahali ukiingia nyota inazimwa. Biblia inasema wakati wa majusi walipoona nyumba ya ikulu ya mfalme, wakafikiri kwa sababu anaitwa mfalme maana yake ana nyota. Walipoingia kwa Herode, nyota ikafanya nini? Nyota ikapotea. Uliza jirani yako, je, hakuna mahali umewahi kuingia ukaacha nyota huko kweli? Nakiri juu ya mtu hapa kabla sijarudi Nairobi. Bwana akutoe kila mahali ulipoacha nyota yako. Wengine waliziacha kwa ndoto. Akaota ndoto ameenda mahali na akaacha huko nyota. Na tabiri ndoto zile zifanyiwe reversal. Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Wengine waliziacha kwa mchezo ya urafiki, wakaenda mahali na wakaacha nyota huko. Na tabiri Bwana airejeshe kwa jina la Yesu. Wengine waliziacha kwa vyumba walivyoviita makanisa na sio vyumba vya kimungu, wakaingia huko na wakaacha nyota huko. Kama naongea na mtu hapa, na Mungu wa mbinguni airejeshe nyota yako. Nasema airejeshe ulioipoteza, airejeshe hatima yako, airejeshe heshima yako. Inua mikono yako mahali uliko. Sema, e Bwana Yesu, naisikia neno lako. Nimefunzwa leo. Nimepokea ujumbe wako. Natangaza juu ya maisha yangu siku ya leo, kila nyota ya maisha yangu iliyoibwa, iliyonyanyaswa, iliyonyang'anywa, iliyochukuliwa, iliyopotea, kwa uweza na mamlaka, kwa ushindi na uweza, kwa nguvu za kimungu, kwa dakika hii nainyang'anya, nainyang'anya. Simama kwa miguu yako kwa dakika moja.
Weka yale mikono pamoja, anza kutangaza ya kwamba kilicho chako Bwana anakirejesha. Unapopiga yale makofi, anza kutangaza kilicho chako Bwana anakirejesha. Anza kutangaza kilicho chako Bwana kirejesha. Kilicho chako Bwana anakirejesha. Paranda la rebroshe labra, gelere brotala mandalado, gelarandro le deshelama, pai la randro shelanta, paralande te la broshelama, gentalera bronda la kadeshela, gelento le redo te la bronda, shalai brota la mandala deshi. Ay, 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 ay. Sijui ni nani yule ambaye anaomba hapa. Nataka kumuona mtu akiomba kabisa. Nataka kumuona mtu akinena kabisa. Nataka kumuona mtu akikiri kabisa, kwa sababu kuna urejesho wa yaliyopotea, kuna urejesho ya yaliyochukuliwa. Nasema Bwana.